Asante, twashukuru.
Kwanza Wakristo ningependa kuwasalamia kwa jina ya Yesu. Hamjambo. Jambo la pili, vile Mheshimiwa George Khaniri amezungumzia, hatujatoa shauku kwa mtu yeyote ama vyombo vya dola kwamba CJ kifo chake ilikuja kwa njia ambayo mpaka wa leo bado tunajiuliza nini ilifanyika kwake. Kwa hiyo itakuwa vyema kwa vyombo vya dola kufanya uchunguzi kamili kuhakikisha kwamba ripoti ambayo itatolewa itaenda sambamba na yale yote ambayo tumesikia, na pia italeta ile wanaita kwa kimombo closure to the issue of Cyrus Jirongo. It is an imperative that we cannot relent. It's imperative because this is how many people have disappeared. And we need to allow the family to rest, knowing what has happened to one of their own. Jambo la pili, inanitia shime kuona watoto wa Jirongo. Wengi tuliwajua wakiwa wadogo, lakini leo tumewaona vizuri na tumesikia yale ambayo ametusomea mbele yetu, na pia tumeona Jirongo yuko ndani yao. Mimi sipendi kusema mengi, lakini tu mniruhusu niseme huyu Cyrus Jirongo, wale ambao wana kitabu hichi, kuna picha wakati nilimwona miaka 47 zilizopita. Hiyo ndiyo nywele tulijua ya Mheshimiwa Jirongo. When he came to Form 1, we saw him, and his presence was felt before the end of the year. No wonder the school chose to do something unique, because prefects used to come from Form 5 and Form 3, but Jirongo was made a prefect in Form 2, a sign that his leadership was clearly demonstrated at that early stage. Usually, older people inspire us, but Jirongo inspired me most than any of my schoolmates or my friends. I remember when I went to AFC, I wanted to buy 20 acres. Akaniambia eka 20 si ya mbunge. He assisted me. He gave me a deposit because my salary then as a member of parliament was 18,000. And to raise a deposit to buy 100 acres, I needed 1.6 million. And he never took that money back. I still have it. So when we are talking about Jirongo, we are not just talking about time that has passed. We are talking about somebody who interacted with us. He was never changed. The way I saw him in Form 1 and the way he was when he was minister, when he had most of the money that many of us did not have, it was the same Jirongo. And I've seen that in the children. I just want to tell the family, yes, we have lost Jirongo. I saw his body yesterday, and I beg, I don't want to see it again, because it affects us, especially us Kalenjins. We fear somebody wakati amelala. So mtaniruhusu nisipopita kuangalia, hiyo ndio shida ambayo tunayo hasa kwa rafiki yangu. Because Jirongo hakuwa na mambo ya kesi. Akikukosea mkikutana anacheka na mnamalizia hapo.
Ukimkosea anakueleza na hataendelea na kesi, wala hatamwambia mwenzako kwamba Fred alinikosea jana. Mnamaliza na yeye, na hivyo ndio ilikuwa inaendelea. Nilisema sitaki kusema mengi, lakini niruhusu tu mtambue wale viongozi kutoka hapa waseme pole. La kwanza, Mheshimiwa Sipora Kittony hakuweza kufika, anasema hasikii vyema, akanipigia simu wakati ibada ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo rambirambi zake iwafikie ninyi kama family na pia kama waombolezaji katika sehemu hii. Sijui kama kuna mtu kutoka kwa ofisi ya governor. Yes, I'll give you a chance because I'm told that the governor is not feeling well, so that you say on his behalf. Karibu.
Kanisa andalizi, waombelezaji, familia ya marehemu, itifaki zote zikizingatiwa, poleni sana. Mimi naitwa Pius Gumo, mimi ndio waziri ya ardhi na mpangilio ya miji hapa Trans Nzoia. Nimeleta rambirambi za Gavana George Natembeya. Alipata ajali wakati ya Christmas, amevunjika mguu, hangeweza kufika hapa, lakini angetaka sana kuwa hapa kuja kuleta pole zake kwa familia na majirani. Kwa hivyo, kwa niaba ya Gavana George Natembeya, ningependa kuwapigia pole na pia kuwakumbusha meseji yake kama tulivyo hapa kwa mazishi au matanga ya kiongozi George Natembeya, angependa kuwakumbusha kwa vile huyu kiongozi naye alikuwa kiongozi msema kweli, kiongozi wa kuangalia haki za wananchi na haki za walio chini. Pia sisi wengine kama viongozi tufuate huo mwelekeo, tufuate kwa nyayo za CJ na tufanye kazi tukizingatia haki za mwananchi aliye chini, kwa sababu hivyo ndio vile CJ angefanya, na hivyo ndio sisi wote kama viongozi tufuatilie ili tuweze kujenga nchi yetu. Sina mengi ya kusema, lakini naleta pole za Gavana George Natembeya. Asanteni sana.
Haya, asante sana waziri wa kaunti ya Trans Nzoia. Pia kuna MCA ya Hospital Ward, Eric Mwangale, sijui yuko upande gani. Yeah, pole ndugu. Yeah.
Kanisa andalizi, familia ya marehemu Shujaa CJ, wageni, waheshimiwa na Wakristo wote na marafiki, hamjambo. Kwa majina naitwa Eric Wafula. Sana sana wengine wanaongeza Mwangale kwa sababu nimeishi na mjomba tangu niwe mdogo. Kwanza ningependa kuleta rambirambi zangu na za familia yangu na familia ya marehemu Mwangale, mzee kina Joe na familia yote ya hawa watu wenye nimetaja kwa familia ya Jirongo. Poleni sana, tumepoteza rafiki wa ajabu. Huyu kwangu ni shujaa. Nilikutana na yeye kama bado ningali kijana mdogo. Kule 1991 kulikuwa na rafiki yake mkubwa sana, yule mjomba wangu niliokuwa nipenda sana, tulikuwa naishi na yeye kule Loresho, Joe Mwangale, Cyrus Jirongo, kuna Rajabu Waliaula na wengineo, kina Gideon. Niliwakuta wakiwa kwa hiyo mipangilio za kufanya ile ukarabati ya YK 92. Mimi niliwaona na niliamini Jirongo kwa msimamo wake, sijaona mwanasiasa kama huyo. Mimi nashukuru wanasiasa kina Kirwa. Wakati wenu tulikuwa na wanasiasa wenye wako na msimamo, kina